Shida yako.
Shida yangu mimi ninakuja hapa, nataka unisaidie nimdhibiti mume wangu.
Mumeo. Mumeo. Udhibitiki vipi?
Mimi nataka mume wangu asitoke ndani, asiende pahali popote, asipate muda na watu wengine, asiwe na watu wengine muda wote, awe yeye na mie tu, asipate tele dakika ya kusema enda nje.
Hilo si tatizo. Subiri nimwite Mamize aje afanye kazi. Mamize pwani. Mamize waitwa we, mamize waitwa be, njoni tuwe kizigo changu kinaniojea. Mamize waitwa we, be, mamize waitwa be, njoni tuwe kizigo changu kinaniojea. Mpaka chini we kinaniojea, mpaka chini kinaniojea. Shika mama. Usiogope atiri sakara. Tulia mama. Sasa kushaziona hizo dawa, zichukue hizo dawa. Ukishafika tu nyumbani zipeleke. Zikishamaliza tu mtilie mumeo kwenye mchuzi. Hapo itakuwa ashiri papa itakuwa mambo sawa mama. Kuna jingine?
Ah, hakuna.
Kenda kunina wana wewe hawajaja, kenda kunina wana wewe hawajaja. Sasa hizo vipi hizo mama? Eh?
Nzitie zote.
Hebu zitie hapa. Kwani chenda kutangaza charudi. Tia. Wewe una hashuo. Vyanukia hapo.
Mume wangu, ina maana mpaka saizi uke nje? Una habari kama menja haya ni para? Hebu nenda ukatafute hicho kijio mtu apike na mapema jua latua.
Wapi?
Wapi kwamba utafutapo kijio hupajui?
Sasa mimi nipite njia gani? Eh?
Upite njia gani?
Eh.
Upite njia gani haswa? Ina maana nataka njia upite kila siku ukaenda ukizinga kijio huyu leo ishakupotea. Au njia gani vipi?
Sasa wewe tuseme hii bahari hiyo ni hapa leo? Ha? Angalia mkondo huo. Tazama. Na usishangae kuanzia wiki ujao hapa pakapita meli za mizigo. Maana ya abiria ile. Unaona? Hiyo. Ile. Hii pesa. Ona pesa. Leta jiti kwa pesa. Pesa hili. Pesa. Pesa.
Hebu nenda katafute hicho kijio.
Wewe mbona una masiara? Eh? Au nitaki tena? Unaamua kukakizuka? Eh? Ah. Wimbi. Na pepo shazidi.
Tuma. Jamaa mtu kashaumwa. Si bure. Mganga! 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 Mganga!
Tusiwe tukishituana, wewe hujui kama hapa kilingeni nawe. Haukija ukiashitua mizimu je? Unafikiri hapa pajakalika? Haelezea shida hayo. Ah.
Najua fika kama hapa Nkilingeni. Lakini yale mambo kule yashaharibika. Nilivyotegemea sivyo alivyokuwa.
Sasa yanaharibika kivipi?
Mume wangu nilivyotaka awe sivyo alivyo. Saizi ni mtu wa kukaa ndani, hatoki, hatafuti kijio, kumwambia atoke pale nje anaambia nje kuna bahari yaogopa. Sasa mimi sitaka awe vile, kankaa ndani kama zezeta. Kujisaidia jisaidia kwenye chupa ndani kimwagamie.
Ah. Leo utakitafuta wewe ati wakati hapa wewe tuliondokeana kwamba mumeo ni mfanye utakavyo. Alafu aja na shida nyingine. Mimi nikisema angalau kunileta kimia mbili niongeze kijio, kumbe kuja niongezea mashaka.
Lakini mimi kusudia vile alivyo. Mimi ninakusudia asiwe na wanawake wengine, asihudumie wanawake wengine, anihudumie mimi peke yangu. Sasa leo kankaa ndani hizo huduma mimi nitakazipata vipi? Kijio mpaka nikakitafute mie, mimi nakitolea wapi?
Aku. Mimi ndo nikishajua kupika ndo kupakua sijui ati mama we.
Sasa ukijua kupika kupakua hujui vipi? Wakati wewe ndio ulilokuja hapa ukanipa dawa na menge na nikafanya kama ulivyoniambia. Mimi nataka urudishe kama alivyokuwa, bora arudi vile vile alivyokuwa mwanzo kuliko alivyo saizi.
Harudi. Harudi.
Sasa arudi vipi? Mimi nataka unisaidie arudi vile vile.
Harudi.
Mimi siondoke hapa, nataka urudishe vile vile alivyokuwa.
Eh? Wasemaje wewe?
Siondoke, urudishe vile vile, bora vile alivyokuwa zamani kama alivyo saizi. Sasa hivi kama zezeta.
Huondoke mama. Huondoki.
Siondoke.
Wasema huondoki?
Naondoka.
Fanya wewe, ruka.
Binamize. Binamize.
Be. Hali ya kukuja chukua mpunga na una moto moto.
Mie sijafuata mpunga wala sina shida ya mpunga. Lakini kilichonileta hapa ni kuja kwambia kwamba mambo yashaharibika. Sivyo nilivyotegemea mie.
Ila unakosea masharti.
Mie sijakosea sharti ta moja. Nayafanya kama ilivyokuwa ikitakiwa, lakini sijui kinitokezea nini tu mpaka yakatokea yale.
Kakukushauri mie urudi kule kule kwa mtaalamu, kwa sababu watu wa kale wesema mwiba uchomeapo ndipo uwawiapo. Huu ndio ushauri wangu kupawa.
Ushauri huo umeshaufanyia kazi. Hivi nionavyo narudi kwa yule bwana, lakini kaniambia yeye ajua pika tu hajui pakua. Upo? Kwa hapa ninarudi tena kwako.
Mimi sina cha kukushauri. Ikiwa kanashindwa yule bwana, mimi yangu fanye vipi tena?
Wasema huna cha kunishauri?
Hikwambia nenda ukajitilia kisimani utakwenda.
Wasemaje wewe? Kumbe wewe huna akili hata kidogo wewe bibi wewe? Au hizo akili zinichanganyika na mafuta hata? Sasa nakwambia hivi, hapa wataka nipa ushauri wa kwenda muopoa mume wangu. Haitakuwa wewe kaa ndani na mume kwa raha bustarehe, mume wangu akae kipembeni kama nzoga. Nasema hapa unaambi nikafanye nini ili mume wangu nimuopoe?
Mimi sina tena ushauri hata mmoja. Uka.
Niuke? Niuke nenda wapi? Hapa sinyanyui guu kama hujanipa njia ya kwenda muopoa mume wangu. Hapa sinyanyui nguu, siondoki.
Nasema uka.
Siondoki.
Hoki eh?
Siuki.
Hoki. Haya ngoji hapo hapo. Hakupala kufanya. Mimi sijawapo siku moja tu, ya siku niliyozaliwa mpaka hivi leo, ila ngoja hapo shauri ya kufanya. Kumbe kuna damu kidogo. Kule wewe.
Hapa kwema?
Kwema.
Unaumwa eh?
Nani mimi?
Eh.
Ah, sio jambo.
Mbona umejikunja hivyo kama unaona baridi?
Hakuna tatizo.
Nimekuja naona kimya. Sijakuona kazini leo ya tatu. Leo ya tatu sijakuona kazini. Tatizo nini? Hujaja kulinda pale kwenye mnara, mnara mtupu, hapa na mlinzi. Mambo haya vipi?
Kwani bosi, nikuulize. Hivyo ulivyokuja wewe kumpitia njia gani?
Mmetumia njia hiyo mnayotumia nyie?
Hapo.
Ehe.
Kwa sababu mimi nashindwa kuja kazini. Nikitoka hapo nje mimi naona bahari.
Kuna bahari.
Nyumba yetu yote inzunguka kwa bahari kwa. Bahari tena kubwa.
Mtihani huu. Hili ni tatizo. Mamake, hili ni tatizo. Si hali ya kawaida hii hata kidogo. Namjua vizuri sana huyu.
Hebu funguka.
Mume wangu, kwanza utanisamehe. Na kuomba unisamehe sana. Kweli tatizo lipo. Huyu mume wangu mie ekuja niambia kama kampata kibarua cha usiku. Sasa alivyokuja niambia hivyo mimi simuamini. Mimi mawazo yangu moja kwa moja nikajua kashaoa mke mwingine. Ikabidi muende kwa mganga ili kunidhibiti mapema. Lakini matokeo ndiyo hayo. Inkuwa saizi hatoki tena ndani. Hali hiyo navyo kama hivyo, hapo nje asema kuna bahari.
Lakini we si mjinga? Eh? Mbona ni mjinga sana mwanamke wewe eh? Hivi naomba nikuulize mimi. Kwanza wewe kwenu haifunzwa? Hukufunzwa wewe eh? Ni nani aliyekwambia kwamba mume anarogwa kwa mganga? Mganga mkubwa ni wewe mwenyewe. Wewe ulipo mtoto mdogo tena mzuri kichinchiri. Unahangaika na dunia nje huko, unaenda kutafuta nini jua kali? Wenzio wanawatafuta hawa. Unaenda kumfanyia mwenzio balaa kama hivi? Unamweka kitako ndani, nje anaona bahari, nyumba yake yote hii anaiona bahari, moto tafrani. Umekusudia nini? Mtakula nini? Mwenzio anakuja pale anapata riski shilingi 2-3, watu kazi wazitafuta nje. Wewe mbona kisirani wewe? Umetumwa? Nani alokuambia uende kwa mganga? Alokuambia uende ukamroga huyo ndio kila kitu kitakuwa sawa? Kwa taarifa yako, maneno matamu, chakula kitamu hata kiduchu, maneno mazuri, usafi ndani, ndio atakumchanganya mumeo, yakamtoa pangoni kama nyoka. Mpumbavu mkubwa we. Haya, fanya maarifa.
Sasa dada yangu, nakuomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Ili sasa lishakuwa tatizo kubwa.
Sasa mimi nina msaada gani hapo? Inanihusu? Balaa lako mwenyewe. Ulikompeleka ukenda kumdhibiti, sijui kumweka kiganjani, urudi tena uende ukamdhibitiwa. Namtaka kesho, yani soon arudi kazini. Kwa heri.
Kauka hivyo. Basi ukikuta hata kibua macho hapo nje mletea.
Fumbua, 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 fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho.
Wewe kijana, kile unachokiona